Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tusogee mbele. Tusogee mbele hapo ulipo. Ni asubuhi tena njema kabisa iliyojaa uwepo wa Bwana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame. Naomba tukafungua wote kwa pamoja Isaya sura ya 45 na ule mstari wa 15 na 16. Amen. Isaya 45 mstari wa 15 na ule wa 16. Mstari wa 5 na wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Nitapenda tusome wote kwa sauti. Maandiko ya Bwana anasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu. Mimi hapana Mungu. Sorry, naomba tusome tena. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu. Mimi hapana. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Mstari wa 6 unasema, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudie tena hapo mstari wa 5 anasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu, mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Mstari wa 6 akasema, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Twende Waefeso. Fungua Waefeso. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso mstari wa 3 na sura ile ya 20. Sura ya 3 na ule mstari wa 20. Tusome wote kwa nguvu. Maandiko yanasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Turudie tena. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunakwenda kusema na Mungu awezaye kufanya mambo makuu kuliko yote ambayo sisi tunayawaza. Amen. Anayeweza kufanya mambo ya ajabu kuliko ambayo namna akili yetu inaona au akili yetu inafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwamba yeye ni mkuu, na kama ni mkuu hapana Mungu mwingine zaidi yake. Na kama hapana Mungu mwingine zaidi yake, ni yeye anayeweza kufanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Katika situation tunazopitia, katika hali ambayo tupo, kanisa letu liko katika shifting na wakati wa ujenzi. Tunamwamini Mungu katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwamini Mungu kuwa katika haya yeye ana uwezo wa kufanya makuu kuliko ambayo sisi tunawaza. Anaanzia pale ambapo sisi tunaishia. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ambayo unapitia, katika kipindi ambacho upo sasa hivi, yupo Mungu ambaye anakwenda kukutoa, ambaye yeye anawaza, anafanya mambo makuu kuliko ambayo sisi tunayaona. Bwana Yesu asifiwe.
Basi asubuhi ya leo paza sauti yako, mwambie Baba, ninakuamini wewe unaweza kufanya mambo makuu, mambo ya ajabu kuliko yale ninayoyawaza. Wewe unaweza kutenda mambo makuu sana kuliko ambayo ninayaona, kuliko ambayo ninayaomba. Yaani unajibu nje, unajibu nje zaidi ya vile ninavyoomba, unajibu zaidi ya vile ambavyo mimi ninatoa maneno yangu, unajibu zaidi ya vile ambavyo mawazo yangu yanakuwa, unajibu zaidi ya vile ninavyokuomba, unajibu zaidi ya vile ninavyowaza. Umesema wewe unaweza kufanya mambo ya ajabu kwa ile nguvu iliyoko ndani yetu. Hebu paza sauti, mwambie Mungu, ninaamini katika hili, ninaamini katika hili, wewe unaweza, unaweza kufanya, unaweza kufanya zaidi ya kile ninachokiomba, zaidi ya kile ninachokiwaza, zaidi ya kile ninachokiona. Majibu yako yako beyond measures. Majibu yako yako nje ya uwezo wa kibinadamu. Majibu yako yako nje ya namna ambavyo mimi ninaweza kuona najibiwa. Wewe unajibu kwa njia zako, wewe unajibu kwa neno lako, wewe unajibu vile ambavyo unaona inafaa, wewe unajibu ambayo ni ajabu sana na ni kuu mno. Hayupo Mungu kama wewe anayeweza kufanya hayo mambo. Hayupo Mungu kama wewe anayeweza kufanya hayo mambo. Asubuhi ya leo paza sauti yako, mwambie Bwana, ninaamini. Bwana, ninakuamini. Ninakujua, ninakujua kwamba wewe unaweza kufanya mambo ya ajabu, ya ajabu kuliko yale tunayoyaomba, kuliko yale tunayoyawaza, kuliko yale tunayoyaomba, kuliko yale tunayoyawaza. Wewe unajibu kiasi cha sukwasukwa, kiasi cha kufulika. Majibu yako kwangu ni makuu mno, ni makuu sana, ni ya ajabu mno. Inashangaza namna ambavyo wewe huwa unajibu. Inashangaza namna ambavyo wewe huwa unajibu. Inashangaza namna ambavyo wewe unanisikia. Inashangaza namna ambavyo wewe huwa unayajibu maombi yangu, huwa unaniitikia kwenye hali yangu, huwa unaniitikia kwenye kila nyakati. Inashangaza sana, inashangaza sana, ni ya ajabu sana, ni ajabu sana namna yako ambayo namna umekuwa ukitengeneza mimi, ukinitengeneza mimi, namna yako ambayo umekuwa ukiniandalia njia yangu, njia iliyoko mbele yangu, inashangaza sana. Paza sauti yako, mwambie Bwana, njia zako ni kuu sana, njia zako ni kuu sana. Umesema tukutukuse wewe kwa sababu mambo unayoyafanya hayana mfano, kwa sababu vitu unafanya havina mfano. Yale unatenda Bwana hayana mfano, hayana mfano, hayana mfano. Kazi yako ya msalabani haikufanyika tu ili iwe kazi, ila ulifanya kuniandalia mambo makuu, ulifanya kunitengenezea njia mpya ya kwamba mambo yangu hayatakufa. Mambo yangu yataishi, mambo yangu yatadumu, maombi yangu hayatadumaa, maombi yangu yataenda, maombi yangu yako hai, maneno yangu ni hai. Ulikufa ukafufuka ili vitu vyetu visife, vitu vyetu visipitie udumavu, hali zetu zisikae pale, ila ulikufa ukafufuka ili tuende mbele, twende utukufu hata utukufu, tutoke utukufu hata utukufu, ukatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kazi yako ya msalaba haikuwa toka bure, ile ilifanyika ili tuyaone mambo makuu ndani yetu, ilifanyika ili tuone yale ambayo wewe unaweza kuyawaza juu yetu, ilifanyika ili ile kazi njema, namna ambavyo unatuwazia mema ionekane ndani yetu, namna ambavyo unatuwazia mema ifanyike ndani yetu, iumbike na kuwa hai, iumbike na kuwa hai. Ninayaona Bwana, ninakuona Bwana, ninakujua wewe juu yangu unafanya mambo makuu. Hayupo Mungu mwingine kama wewe anayeweza kufanya mambo makuu sana ndani yangu, anayeweza kufanya mambo makuu sana juu yangu. Ni neema yako tu inanifanya hivi nilivyo leo. Ninaweza kusema maneno yasitimie kile unafanya, lakini bado wewe ni mkuu sana. Ajabu, fadhili zako ni za ajabu, matendo yako ni ya ajabu, matendo yako ni ya ajabu. Umenifadhili mpaka sasa na unanifadhili ijayo. Ulinifadhili nilikokuwa na unanifadhili ijayo. Matendo yako ni mema sasa, matendo yako ni mema sasa, matendo yako ni mema sasa. Katika kila sehemu ninapita, katika kila kitu ninashika, katika kila kitu ninaona, wewe ni mkuu. Wewe unaonesha namna ambavyo unauwaza nje ya vile ninaona, namna ambavyo unatenda nje ya vile ninaona. Katika kila hatua, katika kila neno nalisema, ninauona uajabu wako ndani yangu, ninaziona kazi zako ndani yangu, ninauona ukuu wako ndani yangu. Sijioni mimi, ila nakuona Wewe, ninakuona wewe ukifanya mambo makuu ya ajabu, ya ajabu sana, ya ajabu sana, ya ajabu sana, ya ajabu sana. Mambo yako ni ya ajabu. Wewe ni Alfa na Omega, unaanzia kwenye kushinda, unatupa kushinda, nasi tunaishi katika kushinda, tunatembea humo. Unaanza wewe Bwana, unaanza wewe Bwana. Kila tulilolianza tutalikamilisha, tutalikamilisha, tutalikamilisha. Hatutazimia moyo, hatutazimia moyo, hatutazimia moyo, hatutachoka, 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 kwa maana wewe umesimama na sisi, umeanza na sisi, hatutachoka.